Nasema hivi, ametulinda, ametusaidia, kumekucha, kumepambazuka. Ni majira mazuri sana ya kupendeza, asubuhi nzuri tena yenye nguvu na yenye uwepo wake Mungu wa Israeli. Neno la matumaini asubuhi njema kabisa, kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4 mstari ule wa 9. Maandiko yanasema hivi: naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Mama yake akamwita jina lile Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Haya, Yabesi akamlingania Mungu wa Israeli, lao kwamba ungenibariki kweli kweli na kuzidisha hori yangu, mkono wako ungekuwa pamoja nami, na ungenilinda na uovu, ili uweze kuibariki maisha yangu na kuipanua hori yangu kufika ninakohitaji na mipaka yangu. Bwana alibariki neno lake majira ya asubuhi. Ni neno la kupendeza sana, tena la kuinuliwa kwake Mungu. Kijana Yabesi alizaliwa siku za huzuni na uchungu mwingi. Julikani vipi jinsi mama yake alipompata Yabesi. Pengine alipitia hali nzito ya kiwango cha yeye, hata pengine kiwango cha kilikuwa kimefika kiwango cha kupoteza maisha. Uchungu aliopitia na huzuni mwingi. Ndiposa akamwita Yabesi, kumaanisha uchungu na huzuni. Lakini atukuze Mwenyezi Mungu ambaye anatupa neema ya kila siku na kila wakati. Maana licha ya haya yote aliyopitia Yabesi, anasema Mungu atukuzwe tena ainuliwe. Anasema Jehova ahimidiwe na aabudiwe. Maana kwa neno lake tunapata uzima na uhai. Nasema hivi katika habari za neno la Mungu majira ya asubuhi, ya kwamba Baba aliyepanua mipaka ya Yabesi apanue mipaka yako. Jehova aliyeinua Yabesi katika hali ile aliyokuwa naye pia naye akuinuliwe. Akupe neema. Akasema Bwana, ibariki hori yangu, bariki njia zangu, bariki mipaka yangu, nipe neema. Licha kuwa jina hili ni zito, lakini Bwana libadilishe jina hili kuwa jina la baraka. Nipe neema ya kutosha naposonga mbele, nipe ushindi wa kutosha. Ombi yangu kwako majira ya asubuhi ya kwamba Baba akusaidie katika hatua zako zote, akupe neema ya kupanua mipaka yako. Akasema, Bwana, nipe neema ya kutosha, wewe ni Mungu. Nisaidie Bwana. E Bwana Mungu muumba mbingu na nchi, niinue Jehova. Jina langu ni Yabesi, nimeitwa jina la uchungu sana. Naishi maisha ya uchungu, lakini kwa sasa nasema Bwana, ipanue mipaka yangu. Na Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Mama yake akamwita jina lile Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Sijui ulizaliwa kwa hali gani, na sifahamu ya kwamba hali gani ambayo uliishi ndani yake. Je, sifahamu maeneo na sehemu zilizotoka na mazingira yalikuwa vipi. Lakini kilicho cha maana leo hii, mzima tena mtu mzima tena unaweza tembea na kusonga mbali. Bwana aipanue mipaka yako. Bwana akuzidishie. Bwana akuhifadhi. Anasema hivyo Yabesi akamlingania Mungu wa Israeli na kwamba ungenibariki kweli kweli na kuzidisha hori yangu. Mkono wako ungelikuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia, naye alimbariki kweli kweli. Mungu akamjalia na akambariki kweli kweli. Siku hii nzuri ya kumwabudu Bwana, Bwana aipanue mipaka yako, akujalie kweli kweli, na vitu navyovihitaji vikafunguke. Bwana akafungue lango na malango yote ya baraka yakakuandame. Jinsi alivyobadilisha Yabesi toka katika huzuni kuja sehemu za furaha, badilisha toka kwa huzuni kuja kwa furaha. Jinsi alivyomuinua Yabesi toka katika madharau na kumweka katika enzi ya kuketi na ufalme mkubwa juu yake. Nasema Bwana akusaidie. Unatamani kununua shamba lako, Bwana apanue holi lako upate kununua. Unatamani kununua gari lako ili uwe na gari. Natamani Bwana akusaidie. Neema yako, unatamani kuishi nchi zingine, si nchi hii ulioko ndani, kwenda nchi za ng'ambo. Mungu Baba afanikishe mipaka yako, akupe neema ya kusafiri ili ukafike uendako, kibali kikiwa juu yako. Natangaza Bwana Mungu wa Yabesi ayakumbuke mawazo mazuri aliyoweka ndani yako, akupe uwezo na nguvu za kustahimili kila hali utakayepitia, na mwisho wa safari ukafanikiwa na kuinuliwa. Bwana akutende jambo jipya. Tusiwe na jambo lolote ambalo litakutega na kukuangusha. Haya yote unayafanya yakafanikiwe, maana Mungu Baba yu pamoja nawe. Uwezo na nguvu zake za kusingira siku zote. Asante.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, neno lako ni amina, lijapo kwetu linakuja na makusudi. Tumelipokea neno lako, jinsi Bwana uliyopanua mipaka ya Yabesi, kumlinda na kumtunza, hata kubadilisha hali na magonjwa na nguvu ambazo alikuwa pengine anapitia, na kubadilisha uchungu uliokuwa juu ya jina lake. Tunakuita Bwana kwa ajili ya siku hii ya kwamba mabadiliko yanatoka kwako, uwezo unatoka kwako, nguvu zinatoka kwako. Basi umlinde mtumishi wako na kumtunza mahali popote alipo, na kibali na uwezo wako ukamtunze milele, maana wewe ni Mungu wake. Na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Asante na karibu sana, na neno litadumu milele. Mathew Ndeva ndilo jina langu na ni Radio Fortune Africa, ukweli na burudani ndi yako inayokuwa ndani ya mitandao kwa kasi mno. Tunashukuru kwa neema hiyo. 45 61 46 8 pia ni TIN namba yetu, 45 61 46 8 TIN namba yetu. Unaweza simama kituo hiki pia kifedha na itakuwa ni baraka sana. Asante na shalom.